Mimi gumu niliyopata, unajua siku zote kwenye kwaya, kwaya kwanza inahitaji moyo. Lazima uwe na moyo kujiunga na kwaya.
Kwa hiyo wewe una moyo?
Moyo nao, lakini ukija kuangalia lazima uwe na moyo kwanza, alafu kifedha uko vizuri na uwe na hofu sana na Mungu.
Kwa hiyo yote hayo wewe una?
Yote ninayo, lakini kwenye hayo matano moja inaweza ikawa imepungua alafu manne nikawa nayo, ndio maana. Lakini kwaya inahitaji moyo sana.
Hauoni kwamba ukijoin na wenzio pale pengine utapata experience ya kuendelea kuishi maisha yale?
Nafurahi sana kujiunga na kwaya, lakini siku zinavyoenda nitajiunga na kwaya. Nimefurahi leo. Leo nimefurahi sana.
Leo umefurahi?
Nimefurahi sana.
Bila shaka kuna hata katika mwaka huo umebaki miezi michache tu. Kwaya sio lazima tu uimbe chuo. Ukimaliza pia kuna kwaya za mtaani ambazo unaweza ukajoin na ukamwimbia Mwenyezi Mungu. Mimi nakusihi usisite. Upo chama gani kingine cha kitume tofauti na kwaya?
Na?
Upo chama gani kingine cha kitume?
Chama cha kitume niko CLC.
Kingine?
Christian Life Community.
Kingine?
Nipo najiunga na nadhani hivyo tu.
Hongera sana. Lakini yote kwa yote ni utume. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki katika utume ambao unaofanya. Wote ni utume, utume wa kwaya ni utume, yes, charismatic ni utume, CLC pia ni utume. Kwa hiyo endelea kupiga kazi, endelea kupiga utume na Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini nakusihi ukipata nafasi jiunge na kwaya ili uendelee kumsifu Mwenyezi Mungu hapa duniani na hatimaye mbinguni, kwa sababu unaambiwa utume wa uimbaji ndio utume ambao unafanyika duniani na unafanyika na mbinguni pia.
Ndio, ni kweli.
Hongera sana mkuu, nikutakia wakati mwema na mapumziko mema jioni ya leo tunapohitimisha.
Pia cha muhimu ni kuombeana uzima ili tuwe tunaonana wakati wote.
Kabisa, kila la heri.
Asante, asante.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa